Nikawe mama mchungaji. Mimi mwenyewe sijitambui kama nipo au siko.
Lakini kumbuka wakati wa Mungu ndo wakati sahihi sasa.
Baba, nikuchane tu. Mimi siwezi kuwa mama mchungaji kamwe, futa akilini mwako.
Da.
Utanisamehe kwa hilo. Kwa hiyo.
Wanawake wa jumba bovu hili kijiji chote hiki. Kwani watu wananiogopa kwamba nimezeeka sana au? Mungu nisaidia nikubali. Ukamfikie huko alikolala, utume malaika zako wanilindie awe salama, atanipenda tu. Mungu nilindie huyo malaika wako. Asante sana. Amin.
Wewe tena ni tena. Hebu nipishe bwana, mimi nipite.
Kino mama.
Poa.
Pole, naona umetoka kuteba kuni.
Niwe tena. Nipishe bwana, mimi niondoke.
Uende wapi Kino? Nisikilize kwanza.
Mapunda, umepata ujasiri kunishika mkono. Umepata ujasiri kunishika mkono? Niache bwana, mimi niende.
Lakini Kino, nipe dakika moja tu nisikilize. Sasa hapa tazama, unahangaika kwenda kufuata maji mbali. Kwa nini wakati mimi na chombo hiki hapa? Tena na maji safi kuliko haya mashimoni unayochota. Tazama maji yanayochota. Sikiliza, mimi sitakuwa nakuuzia wewe. Nitakuwa nakupa bure. Kila siku dumu mbili.
Wewe tena unipe dumu mbili mimi kila siku bure. Mimi hapa. Bosi wako atakuwa bure. Tafuta sehemu zingine za kufa bwana. Usije kafa kwa ajili yangu.
Bosi wangu unamaanisha Kibasa? Hakuna mtu anayesikilizwa na Kibasa zaidi yangu mimi. Hawezi kunifanya chochote.
Harakisha bidhaa ya bosi wako sasa hivi. Atakuwa anakusubiri.
Bomba la kijiji, bomba la kijiji, bomba la kijiji, bomba la kijiji.
Cheza na kitu chochote kile. Wala sio maokoto. Usicheze nazo. Kuanzia leo umekuja na chombo chochote kile, iwe ndoo ndogo, iwe ndoo kubwa, iwe dumu, utauza 2000.
Bosi, tuone huruma wengine maisha.
Wapi mabosi wengine mipausho kutunyonya tu.
Afu cheusi unawashwa,
Utatupoza cheusi.
Unawashwa, si ndio? Alafu unaongeongea, si ndio? Unaleta masiala, unaleta mzaa. Zungumza nikusikie sasa. Zungumza hapo. Pumbavu, alafu unaongea na nikusikie mwanangu. Nisikilize. Mimi ndo naitakiwa nipange bei ya maji na sio mpumbavu mwingine yote hapa. Umenielewa? Pumbavu zako.
Kwanza lakini umeataka mwenyewe tulikwambia.
Nisikilizeni. Mapunda.
Naam.
Utauzia kwa 1000.
Sawa boss.
Mapunda na 500 Mapunda.
Umeanza ugomvi, umeanza ugomvi.
Naomba mpange ndoo.
Hapo maji moto.
Naomba mpange ndoo.
Kwanza na hasira ndio kupiga makofi. Sasa umeona wenyewe hapa.
Hiyo ni kazi yako.
Pangeni ndio kazi yangu, pangeni sasa.
Hata utupelekeshe sisi.
Sasa kama kazi yake ndio mtamu aende kutupa ndoo za wateja, basi tupe ndoo zote.
Wewe usituzoee na wewe.
Nisiwazoee.
Maji vipi yameisha?
Wewe kazi kuna chakula unauza maji saa hizi ndugu yangu.
Yameisha?
Kesho sipo haya, ataisha hivi hivi, endelea kuwa mzembe hivi hivi.
Huu usumbufu wa maji utaisha lini?
Muulize mwenyekiti wako.
Unajua kwa sisi wasomi kuna kitu kimoja tunaita deformation. Sasa mimi nimetoka huko, nimechoka zangu na kuja kuchota maji ili niweze kwenda kupoa nyumbani. Alafu maji tena nakuta hamna.
Wasome anahangaika na baskeli, wasome wenzao wapo huko. So wasome kijijini hapa. Tena usinizingue, nishachoka mimi.
This is not fair bwana.
Utajua na fair yako, nenda huko. Utajua mwenyewe na fair yako.
Msinichanganye tena nyie. It's not fair bwana.
Utajua na fair zako, toka.
Nakwambia it's not fair.
Nyo, toka. Mbuzi wewe.
Nimeshatoka.
Unajua wanawake wanapenda uongo sana. Ukiwaambia ukweli tu.
Na kuna Fomax factor moja.
Sasa hiyo sonati factor ndo nini?
Nimesoma kwenye kitabu. Kinasema hivi: I milioni woni wai won't. 80% ya wanawake mpaka 65 wanapenda vitu ambavyo wanaume tunavyo. Pia sisi wanaume tunatafuta vitu vya kuwavutia wanawake.
Haya matunda vipi? Unatokea mkoa gani? Salama salama wenu.
Zinaingia hizo.
Ofisi ya kijiji? Mbona nzuri sana.
Yaani wewe sikiliza nikwambie. Ulikuwa unakuwa wapi? Unazoea. Unazoea.
Nisamehe baba.
Tulia. Mwenzako yuko kuchota maji, wewe unazurura tu, unazurura tu.
Baba. Baba amekuonaje? Baba anapiga chenjeo kule nyumbani.
Bomba la kijiji, bomba la kijiji, bomba la kijiji.